Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kuthibitisha ya kwamba maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa awamu ya pili mwaka 2024, maandamano hayo yataweza kufanyika tarehe 8 Januari mwaka 2024. Habari hizi zimeweza kuthibitishwa na kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mapema leo hii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kusikiza alichoweza kukitangaza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi ama kwa wakati wa kumalizika kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuhakikishia Wakenya ya kwamba endapo gharama kubwa ya maisha itaweza kushuhudiwa mwaka 2024, hivyo basi hana budi bali yeye pamoja na timu yake ya muungano wa Azimio la Umoja kurejesha maandamano kwa awamu nyingine kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na mtazamaji, hivi sasa imeweza kuthibitishwa kwamba tarehe 8 mwaka huu mwaka 2024 kutaweza kuwa na maandamano kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na mtazamaji, ikumbuke kwamba baadhi ya shule zitakuwa zikifunguliwa tarehe 8 Januari mwaka 2024. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na maandamano awamu nyingine Januari mwaka 2024? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anastahili kufanya maandamano hayo kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya?